Ni buheri wa afya, natumai pia una mengi zaidi ya kutamani kusikia kupitia hapa hapa ndani ya CWG Digital kwa muda huu ambao tuko na wewe, na kuambia tu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe wa kwanza na uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kujua kile ambacho kinaendelea kuhusu ulimwengu wa kisoka. Yangu mimi ni kukupa kile ambacho kinaendelea kuhusu soka, na leo tupo upande wa Young African. Young African wana makubwa ambayo wameenda kuyatambulisha, nayo ni jezi yao mpya ambapo wametambulisha jezi tatu kwa msimu wa 2025 2026. Jezi ya kwanza ni jezi ya nyumbani, jezi ya pili ni jezi ya ugenini na jezi ya tatu ni jezi yao ambayo hii itakuwepo kwenye baadhi ya michezo. Tunatambua jezi za Yanga zinakuwa na rangi kuu tatu, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya njano, lakini pia vile vile kuna rangi nyeusi. Hizo ndo rangi mama za club ya Young African. Sasa kwenye jezi hizi tumeona wametambulisha na kile ambacho kimekuwa cha utani zaidi. Kuna moja ya jezi ile ambayo yenye rangi ya njano, kuna sehemu imeandika walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025, kwa maana kuwa hii ilikuwa kama ni slogan baada ya mchezo ambao inasemekana kati ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo Simba hawakufika uwanjani. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Wametumia kama slogan yao kwamba moja ya kichekesho au kitu ambacho wamekitumia ndio hiko, na sisi tukaona si vibaya tuendelee kukujuza kwamba Yanga tayari washazindua jezi yao. Je, kwa upande wa klabu ya Simba itakuwaje? Na tunafahamu klabu ya Simba hivi punde wanaenda kutambulisha jezi yao, ambapo watakuwepo pale Superdome na wataenda kutambulisha. Tutaangalia sasa kati ya Yanga dhidi ya Simba, nani ambaye atakuwa na jezi bora na jezi nzuri zaidi. Ingawa comment zimekuwa nyingi sana kwa jezi hizi za Yanga, wewe una lako pia la kuchangia. Unaitazama vipi au unaitazamaje hizi jezi za Yanga? Zimekupa kile ambacho wewe ulikuwa ukikisema au ukisema kwamba jezi ziko sahihi, au kwa upande wako unahisi kuna kipengele kidogo? Jezi hizi na zile ambazo zimepita za mwanzoni, zipi ambazo ni beta na zipi ambazo ni za kawaida? Unaambiwa pale unapojipatia mtoko wako wa kimataifa, kisha unapewa nafasi ya kupiga picha na makombe hapa makao makuu ya Jangwani. Moja kati ya posti ambayo wameandika wana Yanga wenyewe katika utambulisho wa jezi zao mpya ambazo tayari wameshazitambulisha. Comment fupi fupi tutolea hapa. Unaonaje kati ya jezi hizi za Yanga ambazo wamezitambulisha? Comment yako ni ipi? Usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Hii ni CWG Digital.